Azizi, Pacome, Chama na wote unaowajua wenye majina ya Yanga, kuna namna inawapa pressure nyie au mnaona mko tayari?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama siku ya leo na tuko vizuri kujiandaa katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Yanga, kwa sababu mechi iliyoisha imeisha. Kilichobaki ni walimu wameangalia mechi iliyoisha, wamerekebisha kwa ajili ya mchezo wetu jinsi dhidi ya Yanga. Kusema kwamba tunaogopa majina ni uongo, kwa sababu ni wachezaji ambao tunakutana nao kila kukicha. Ukimwogopa mchezaji jina wakati upo naye kwenye ligi hii, hutaweza kucheza mpira. Kwa tunachoamini sisi tumejiimarisha vizuri, tumewasikiliza walimu wetu kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kikubwa zaidi ni kuomba washabiki wetu. Naamini kwamba tutakuwa tuna washabiki wachache, kwa sababu asilimia kubwa washabiki tutakuwa nao ni wale washabiki wa Simba. Watakuwa upande wetu na wana Kigoma wachache watakuwa upande wetu, ila waamini kwamba hii ndio timu yao. Hamna timu nyingine Kigoma zaidi ya hii. Kwa waje kutusapoti, sisi tupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho kuilinda Kigoma, kuiheshimisha Mashujaa.
Emmanuel Joseph Martin, unakutana na timu ambayo umewahi kupita huko kipindi cha nyuma. Bila shaka mechi za namna hii na maandalizi yake unazifahamu kwenye pande zote. Ukiwa Young Africans unajua wanapokwenda kucheza mechi za namna hii, unajua namna ambavyo wanajiandaa. Ukiwa Mashujaa na timu nyingine ambazo umewahi kukutana na mechi za namna hii, unajua namna ambavyo unakwenda kujiandaa. Ni timu ambayo wakati mwingine unaweza kutengeneza kosa dogo au nusu kosa, wao wakalifanya kuwa kosa kamili likawanufaisha. Mnajitahadhari kwa namna gani kama wachezaji?
Sisi hayo yote walimu wamefanyia kazi. Kwa maana ukicheza na timu kubwa, kosa moja ndo wanakuhukumu kupata goli. Kwa hiyo mnachotakiwa kuwa makini muda wote wa mchezo ili msiweze kufanya hayo makosa, wasiweze kupata goli. Na katika mpira timu yoyote huwezi kucheza asilimia 90 usifanye kosa. Sio sisi wala sio wao. Lakini kikubwa zaidi ni kuamini kwamba lazima tuwe makini muda wote ili tusiweze kuwapa wao nafasi ya kutuadhibu. Kwa sababu hatuna pressure, tushacheza mechi nyingi. Tumeshapoteza, tumeshapata matokeo. Ukienda hamna mechi rahisi kama kukutana na timu kubwa. Afu hamna mechi ngumu kama kukutana na sisi wenzetu. Kwa hiyo na imani, kwa sababu wale wakubwa wanapocheza nao wao wanacheza sana kwenye press, nafasi, lakini ukicheza na timu ndogo ni muda wa kukutana muda wote. Kwa hiyo ni mechi rahisi sana, na ndio maana ukifanya makosa kidogo wanakuhukumu. Kwa hiyo sisi hatuna pressure na wao, ila tutawaheshimu kama timu kubwa, tunawaheshimu kama Yanga.
Hapo katikati ni kupitia hali Dodo, mmekuja kupata matokeo juzi dhidi ya Pamba. Mpaka sasa hivi baadhi ya mashabiki kuna wengi walikuwa wamekata tamaa dhidi ya Mashujaa. Unaahidi lipi mashabiki kuelekea katika mchezo wa kesho?
Huu ndo mpira. Mpira siku zote ni kama barabara, kuna kupanda na kushuka. Tulikosa matokeo, tumepata matokeo. Mashabiki wetu wasituache. Waamini kabisa kwamba wao ndo wazazi, sisi ndo watoto. Kwa hiyo mtoto wako hawezi kumkataa. Wazidi kutusupport ili kupata matokeo ili timu tuiweke sehemu salama.